E bana, kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Vodacom, na unafahamu ligi yetu ni Vodacom Premier League. Sasa wamejitoa rasmi na inabaki kuwa Premier League kwa maana ya ligi hapa nyumbani nchini Tanzania yenyewe inabaki kuwa hivyo, na kwa kiasi kikubwa pia Tanzania Premier League TPLB kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi na mengine mbalimbali. Lakini Vodacom wenyewe wamejitoa, ama kampuni ya Vodacom imetangaza kujitoa kudhamini ligi kuu ya Tanzania mara baada ya kupata hasara. Ofisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Hisham Hendi amesema imekuwa ni fahari kubwa kwao kudhamini ligi kuu Tanzania bara kwa kipindi cha miaka 10, lakini kutokana na mwenendo wa ufanisi wa kampuni hawataendelea. Tumefurahi ubia, tunapenda pia ligi imekuwa ikiitwa jina letu, lakini kwa kampuni ambayo imetengeneza hasara, leo usipoweza kuinuka juu lazima uangalie gharama zako. Katika mazingira hayo magumu lazima uchukue uamuzi mgumu. Hisham ameongeza yote wakati akizungumza moja kwa moja kuhusiana na hatua zao za Vodacom kuweza kujiondoa katika kuhakikisha kwamba wanadhamini ligi kuu Tanzania bara kama ambavyo hapo awali ilikuwa, na hivyo huenda tukasikia mdhamini mwingine katika mchakato wa ligi kuu Tanzania bara wakati ukiendelea ama ukiweza kuchukua nafasi moja kwa moja katika taarifa zetu ambazo tutazibainisha na kuweka bayana kwa kile ambacho huenda kikachukua nafasi katika mwendelezo mzima wa masuala mbalimbali ya wadhamini. Na sasa shirikisho la soka nchini Tanzania linayo kazi ya ziada kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza sasa wakaweka uwekezaji na kuongeza nguvu kwa maana ya kutafuta mdhamini ambaye sasa naye ataanza kuwa mdhamini mkuu wa ligi kuu Tanzania bara, huku pia vilabu vikiendelea kujitahidi kuonesha juhudi za kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na mengine mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona mchakato mzima wa wadhamini na kile ambacho kinahitajika kuweza kuchukua nafasi kinaweza kwenda sambamba na hili ambalo kwa kiasi kikubwa tayari limeshakwisha kuchukua nafasi mpaka hivi sasa. Msimu ujao ligi kuu Tanzania bara haitaitwa tena Vodacom Premier League VPL mara baada ya Vodacom kuvunja mkataba na kuendelea kuwa mdhamini wa ligi kuu kwa sababu mbalimbali zilizoelezwa na uongozi. Voda imebisha pia haikusudii kuendelea na udhamini wa ligi kuu ya mpira wa miguu Tanzania, sababu kuu ikitajwa kuwa mwenendo wake wa kibiashara ambao uridhishi. Kwa mujibu wa ripoti ya fedha ya awali ya kampuni hiyo kwa kipindi cha mwaka wa fedha ulioisha Machi 2021, Voda imepata hasara ya bilioni 30 tofauti na mwaka uliopita Machi 2020 ambako walipata faida ya bilioni 45.76. Taarifa hiyo pia ilieleza kuwa kampuni hiyo ambayo imekuwa ikidhamini ligi kuu kwa miaka 10 ilipita hasara kutokana na wateja wake wa zaidi ya milioni 2.9 kufungiwa laini zao kwa kushindwa kukamilisha usajili wa alama za vidole pamoja na sababu nyingine za kikodi. Jana katika mahojiano maalum walizungumza mkurugenzi wa Voda Hisham ambaye alisema imekuwa fahari kubwa sana kwao kama ilivyokueleza hapo awali, lakini yote kwa yote sasa wanajiondoa na Hendi ameongeza wanamaliza msimu huu wa mwisho, lakini kuanzia msimu ujao hawatakuwepo. Mkataba wa Vodacom ulikuwa unamalizika msimu ujao na umeeleza tayari wameandikia barua TFF kuwafahamisha kuhusu swala hilo, lakini TFF hawajajibu. Alipotafutwa rais wa TFF Wallace Karia alieleza atafutwe mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, ambaye naye pia alisema hawana taarifa hizo na akizipata atatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo zengwe lenyewe limekwenda na mchakato mzima unavyoendelea mpaka hivi sasa na kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika kwa pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, kwa sababu ya hili ambalo limesha kutokea. Na sasa hivi ufahamu kwamba mchakato mzima wa uchaguzi unaendelea katika shirikisho na baadhi ya viongozi wamesha kuchukua nafasi akiwemo Swedi Nkwabi ambaye naye pia amechukua fomu kwenda kuhakikisha kwamba anagombea nafasi hizo tofauti tofauti, ili pia kuweza kuona weledi na kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika mwenendo mzima wa yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mchakato mzima wa kujadili, kufuatilia, lakini pia kuwa katika mwendelezo mzima wa hatua gani ambazo zinaweza kuchukua nafasi katika mengine ambayo yanaendelea kufuata kwa upande.